فابلغ بي المحل الذي إليه وصلوا، وانقلني من ذكرك إلى ذكرك، ولا تترك بيني وبين ملكوت عزك بابا إلا فتحته، ولا حجابا من حجب الغفلة إلا هتكته، حتى تقيم روحي بين ضياء عرشك وتجعل لها مقاما نصب عينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika kivuli cha maisha ya mada tunayoishi, Uislamu mtukufu ukatuletea wito wa kuaziz, wa kutilia nguvu ulimwengu wa kiroho, kwa sababu sisi kama wanadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhana ni kimaana zaidi na kiroho zaidi kuliko kimwili. Katika ulimwengu tuliokuwa nao, ulimwengu wa kimada, watu wakikimbizana kutafuta maisha, watu wakitafuta pesa kwa juhudi kubwa, na ni vizuri, si vibaya. Na ndio maana mshairi akasema, inna ad-darahima fil mawatini kulliha taksu ar-rijala mahabatan wa jalala, hiya al-lisanu idha aradta takalluma wa hiya as-silahu idha aradta qitala. Pesa ni kitu kizuri, ni ulimi unapotaka kuzungumza, ni silaha unapotaka kupigana. Lakini kwa kuwa tupo katika ulimwengu na jamii iliyokosa maadili, ulimwengu ambao usipokuwa simba ukawatafuna wenzako, basi ujue kwamba utatafunwa. Usipokuwa na nguvu ukawadhulumu wenzako, fahamu kwamba utadhulumiwa. Idha lam takun dhiiban akalatka dhiabu, usipokuwa mbwa mwitu basi watakuja mbwa mwitu kukutafuna. Katika maisha kama haya ya kimada, Uislamu ukatutaka sisi tuaziz, tutilie nguvu upande wa kiroho na upande wa kimaana, ili papatikane uwiano baina ya upande wa kimada na upande wa kiroho. Na kwa sababu sisi tumeumbwa ni kiroho zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufate ratiba maalum ili kuzifanya roho zetu kuwa huru na kuzifanya zipande daraja za ukamilifu, lituhalliqa fi rihabillahi ta'ala, ili ziweze kuning'inia na kupaa kufika katika saha tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua nzuri tunazoziomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilahi habli kamala al-inqita'i ilaik wa anir absara qulubina bidhiya'i nadhariha ilaik hatta takhruqa absaru alqulubi hujuba an-nur fatasila ila ma'adini al'azama wa tasira arwahuna mu'allaqatan bi'izzi qudsik. Ewe Mungu, ninakuomba unipe kikomo cha unyenyekevu kwako wewe. Rabbi habli kamala al-inqita'i ilaik, na kuomba Mungu wangu unifanye mimi kuwa ni mnyenyekevu kwako na wala kwa siye mwingine yoyote. Nifanye ya Rabbi nikutizame ewe Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo maladhi, ndiyo makimbilio yangu. Rabbi habli kamala al-inqita'i ilaik wa anir absara qulubina bidhiyai nadhariha ilaik, na ninakuomba utie mwanga katika macho ya nyoyo zetu kwa utukufu na mwanga wa kukutizama wewe. Na kuomba ya Rabbi, tia mwanga katika macho ya nyoyo zetu kwa kukufahamu na kukutambua ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anir absara qulubina bidhiyai nadhariha ilaiki, kwa sababu nyoyo zinapopata nuru ya Mungu, zinapopata maarifa ya Mungu, zinakuwa zina macho yenye uwezo wa kuvuka mipaka na kufika mbali zaidi. Hatta takhruqa absara alqulubi hujuba an-nur, zikaenda mbali, fatasila ila ma'adini al'azama, zikafika katika saha tukufu ya Mwenyezi Mungu, wa taswira arwahuna muallaqatan bi'izzi qudsika, mpaka roho zetu zipande katika ngazi za ukamilifu na ziweze kufika mahala zikawa ni zenye kuning'inia chini ya utukufu na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu kuna barnamij za kuaziz, kutilia nguvu masala ya kimaana na masala ya kiroho, kama ambavyo vijana tunaona sasa hivi watu mbalimbali wanafanya mazoezi, push up, kukimbia, kubeba vitu vizito, rafu'ul athqal, ili wapate ajsamun kamila, wapate mili mizuri iliyopangika, mili ya kimazoezi. Ni kitu kizuri. Wanataka kupitia mazoezi viwiliwili vyao vipate nguvu, na hatimaye hupata nguvu. Lakini nguvu ya kiwiliwili pamoja na mazoezi yote ni mahduda, zina mpaka maalum. Na ndiyo maana ukimchukua mtu mwenye nguvu zaidi ya watu wote, lakini hatoweza kubeba gari kwa sababu nguvu zake ni mahduda, zina mpaka. Kama ambavyo tunafanya mazoezi ili tupate viwiliwili vizuri, ni kwa nini? Kwa sababu Uislamu unatizama mwili wa mwanadamu ni alatun litahsili kamali nafs, ni chombo ambacho Mungu amekiumba na ndani yake akatia nafsi ili nafsi iweze kukamilika. Kwa hivyo, kumbe kuzingatia viwiliwili vyetu, kuoga vizuri, kupiga mswaki vizuri, kujitia manukato, kupendeza, ni kufanya mwili kuwa vizuri kama chombo ambacho ndani yake imetiwa nafsi ili iweze kukamilika. Al-aqlu salimu fil jismi salim, neema nzuri ya akili aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa iwepo katika mwili salama, mwili madhubuti. Kama ambavyo tunafanya mazoezi ili kupata viwiliwili bora, vile vile kuna alkhasaisu nafsaniya, kuna sifa za kiroho. Sifa za kiroho vile vile haziwezekani kuzipata mpaka uzifanyishe mazoezi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika maneno yake mazuri kwamba alkhairu ada washarru ada fa'awidu anfusakum ala alkhair, kufanya khairi ni mazoea na kufanya shari ni mtu mzuri kama yeye hakuna mfano wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mtu anayejikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi cha shibri moja, Mungu anajikurubisha na mtu yule kwa kiasi cha dhiraa moja. Mtu akijikurubisha na Mwenyezi Mungu kwa kiasi cha dhiraa moja, Mwenyezi Mungu anajikurubisha na yeye mara mbili zaidi. Waman atani yamshi ataituhu harwalatan, mtu ambaye atajikongoja kutembea, kupanda ngazi za ukamilifu, kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamkimbilia mtu yule. Katika masala muhimu ni masala ya kudhibiti, masala ya kujaribu muhawala, masala ya almubadara, kujaribu kuweza kuzisoma nafsi zetu ili tuweze kutambua nguvu zake, nguvu yake iko wapi, lakini vile vile na udhaifu wake uko wapi. Katika moja ya tunu kubwa alizotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi tuna kitu kinachoitwa maarifatu dhat. Mwanadamu akitaka kujisoma ili ajitambue na ajifahamu, ana uwezo wa kujisoma na akajitambua na akajifahamu. Na ndiyo maana pakasisitizwa katika Uislamu masala ya muhasabatu nafs, masala ya kukaa kikao tulivu na kuweza kuisoma nafsi yako. Utakapokaa kikao tulivu na kuanza kusoma nafsi yako, utafahamu kwamba wewe ni mgonjwa wa kiburi, utafahamu kwamba wewe ni mgonjwa wa ataali ala nnas, unapenda kujikuza kwa watu. Utafahamu kwamba wewe una ugonjwa wa uroho asharaha. Utafahamu kwamba wewe una ugonjwa wa arriya, Kufanya mambo kwa ajili ya kuonyesha watu si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafahamu kwamba wewe una masala ya alhirs ala almuharramat, uroho katika mambo ya haramu. Utakapofahamu hayo, unatakiwa uanze kuchukua kila maradhi na kuyatafutia tiba yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea tiba na akatuletea vile vile madaktari, madaktari ambao wenyewe si kwamba wanakaa katika kliniki zao na kuwasubiri wagonjwa, la, bali wenyewe wanatoka na kuwatafuta wagonjwa kuwape ili wawatibu. Na ndio maana pananukuliwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni tabiban, ni daktari, dawaran bitibbihi, ni daktari ambaye anazunguka akiwatafuta wagonjwa. Lakini madaktari ambao wanasifika na huruma ya hali ya juu, ni madaktari ambao wanasifika na ulaini wa moyo wa hali ya juu, ni madaktari wenye upendo wa hali ya juu. Katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia kwamba takhallaqu bi akhlaqillah, jipambeni na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana sifa ya ukarimu, Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuwapenda watu wake, Mwenyezi Mungu ana sifa ya subra, Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuvumilia. Akatutaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam vile vile sisi tuweze kujibidiisha na kujifanyia mazoezi ili tuweze kuvuna zile sifa za ukamilifu. Lengo ni nini? Ili roho iwe huru na iweze kufika pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapataka pafike, lituhalliqa fi rihabillahi ta'ala. Tusipoanza kufanya mazoezi ya kinafsi ili kuvuna uvumilivu, kuvuna kuipa nyongo dunia, ndiyo pale Israil alayhi salam atakuja kuzitoa roho zetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, fala talumanna illa nafsak, hali utakayokumbana nayo kipindi hicho usije ukailaumu isipokuwa ni nafsi yako. Tuna fursa ndugu zanguni, mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa kuweza kuanza taratibu kujisoma na kujua magonjwa yetu na mapungufu yetu, ili tuanze safari ya kuyatibu na hatimaye tuanze safari ya kupanda ngazi za ukamilifu ili kuweza kufika katika saha ya Mwenyezi Mungu tukufu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jaha na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan atukubalie funga zetu. Lakini vile vile baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutoke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama riwayati zinapotuambia, tutoke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kana kwamba ni watoto wachanga waliozaliwa siku mpya, kayaumin waladatna ummahatuna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan apeleke furaha katika makaburi ya ndugu zetu waliotangulia katika njia ya haki. Lakini mwisho tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atufanyie wepesi katika masala ya riziki na masala ya utafutaji ili tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa utulivu zaidi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى، وإليك أستعدي فعندك العدوى، وأنت رب الآخرة والدنيا، فأغث يا غياث المستغيثين عبيدك المبتلى، وآره سيده يا شديد القوى، وأزل به الأسى والجوى، وبرد غليله يا من على العرش استوى، ومن إليه الرجع والمنتهى. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام، صل على محمد وعلى آل محمد، وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، واغفر لي تلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.